Ni wengi kiasi kitakuwa ni shida kidogo kuwataja mmoja mmoja, lakini tuna asilimia kubwa ya wachezaji ambao walikuwa kwenye kikosi cha kwanza ambao wana injury ndogo ndogo sana. Pengine ingekuwa mwalimu angewapa nafasi ya kucheza leo, walikuwa na uwezo wa kucheza, lakini wasingepata ile full recovery ambayo walikuwa wanapaswa kuipata. So tutatumia kupumzika kwao leo kama walivyopumzishwa jana kwenye mazoezi na kesho pia. Baada ya hapo tutaona kesho kutwa kwamba wanakuwa vipi kwenye mchezo wetu unaofuata.
Suluhu hii ya leo inaleta picha gani kwenye michuano hii kwa Azam FC?
Tafsiri ni kwamba tumekutana na timu mbili bora. Mlandege ni mabingwa watetezi wa hii michuano, na nafikiri kwa sababu walikuwa wanajua kwamba wanakuja kucheza na Azam FC, obvious walikuwa wamejiandaa zaidi kucheza na timu ambayo itakuwa na haiba ya ubingwa, sio? Kwa hiyo ilikuwa ni lazima tukutane na vitu kama hivi. Unfortunately ilikuwa ni mechi tough, watu wamegongana sana uwanjani, ilikuwa ni kuingiana maungoni sana. Mwisho wa siku hakuna ambaye amepoteza mchezo. Bad luck. Tulikuwa tunategemea tuwe timu ya kwanza kufunga goli kwenye huu uwanja, lakini imekuwa tofauti na ambavyo tulikuwa tumedhania. Na nataka niwaambie watu kwamba michuano ya Mapinduzi always kwa timu za bara dhidi ya timu za Unguja haijawahi kuwa mechi nyepesi, haijalishi ni timu za daraja gani zinakutana. Lakini pia michuano yenyewe mara nyingi margin ni magoli 2-1, 1-1, 2-1, 3-2, yani iko kwenye margin hiyo. Kiasi cha tofauti ya magoli ambayo wanafungwa watu kupishana ni tofauti, au mechi imalizike kama ilivyomalizika mechi yetu. Kwa hiyo kwetu sisi it's a disappointment kwa mashabiki wetu. Tunaichukua hiyo kama disappointment ya kutufanya tuwe motivated kwenye mchezo unaokuja, lakini haijatuvutia hata kidogo. Though tunawapongeza Mlandege, wamekuwa na mchezo mzuri. Nasikia hapa wakati tunaingia kwenye locker room wanashangilia kwenye technical bench yao. Kwetu kule kwenye dressing room yetu kule pamesizi, kwa sababu tunaamini kwamba tulikuwa tuna uwezo wa kushinda huu mchezo, lakini haikuwa bahati.
Hashim, walinda mlango wenu wawili wameenda kwa ajili ya matibabu Afrika ya Kusini, lakini yupo Foba na wengine ambao wako katika kikosi B. Tutarajie katika dirisha hili hapa dogo la usajili mkashusha walinda mlango wengine?
Tumesafiri na magolikipa wawili, Zuberi Foba, Chaima, magolikipa watatu, wawili wanatoka under 20, mmoja anatoka senior team, na ni yes kwamba tunao walinda mlango wetu wote wawili, Ali Ahmada na Idris Abdullahi, wako wana injury kubwa ambayo itahitaji operation hapo baadaye, matibabu ni ya muda mrefu kidogo. Kwa hiyo ukweli ni kwamba tumesafiri na magolikipa hao watatu, wawili kutoka under 20 na Foba kama kinara akiwa ni sehemu ya magolikipa wa senior team, na hatuna mpango wala hatujazungumza chochote na golikipa yoyote wa timu yoyote. Hao ndo magolikipa wetu Azam Football Club tukiwa hapa Unguja na tutakaporejea ligi kuu. In case kinatokea kitu hapo katikati, who knows, lakini kwa sasa hatuna mpango na golikipa yoyote.
Ofa, ofa, ofa! IVT Victory Company Limited tunakubusti kwa ofa isiyotoboa mfuko wako kama ifuatavyo. Tuna audio records, tunafanya audio mbalimbali. Pia tuna video production, tunafanya video zenye ubora wa kimataifa kama vile muziki, movie, kitchen party, birthday, sendo, harusi na matukio mbalimbali. Pia tunafanya editing za aina zote. Tunao wataalam wenye ubobezi wa hali ya juu. IVT Victory Company Limited tunapatikana nchini Tanzania, jijini Dar es Salaam. Wasiliana nasi kupitia nambari jumlisha 25571802319 1 au kwa barua pepe internationalvictoryoftalent@gmail.com. Nyote mnakaribishwa.